Unachoona kwenye video hii si sinema, ni uhalisia unaoumiza moyo. Watoto wadogo wasio na hatia wamesimama macho mbele wakitaja majina na nyimbo za imani ambayo si yao, si kwa hiari, si kwa kupenda, bali kwa sababu ya njaa. Njaa imewafanya kuzikana imani zao. Njaa imewafanya kupewa masharti ya kusifu Mungu mwingine ili wapate japo walau sahani ya chakula. Hapa ni Ganze, kaunti ya Kilifi, kaunti tajiri kwa rasilimali, tajiri kwa ardhi yenye rutuba, lakini maskini kwa uongozi. Watoto hawa wanachanganyikiwa, dini zao zinakataza kuabudu miungu mingine, lakini matumbo yao yamewaka moto. Hawana budi ila kutii masharti ya mashirika yanayoleta chakula, mashirika ya Wahindi wanaowalazimisha kuimba sala za Krishna. Huu ni udhalilishaji wa kiimani. Hii ni hila ya kugeuza njaa kuwa silaha. Na kinachokera zaidi, serikali ya kaunti ya Kilifi inatazama kimya kimya. Viongozi wa Ganze, viongozi wa Kilifi, mpo wapi? Mnakula mishahara minono, mnapiga siasa za miradi hewa, huku watoto wenu wakipigishwa magoti kuabudu dini wasioamini, eti kwa sababu ya chakula. Mnashindwa nini? Kilifi ni ghala la mazao. Tuko na bahari, tuko na mashamba. Kwa nini watoto wa Kilifi wafe njaa mpaka washurutishwe kusaliti imani zao? Ni aibu kubwa, ni doa la unyonge kwenye uso wa uongozi wa Kilifi. Watoto wetu wanapaswa kula kwa heshima, sio kwa kudhalilishwa. Wanapaswa kudumisha imani zao, sio kuuzwa kwa bakuli la wali. Kwa hili tunasema hapana. Serikali ya kaunti ya Kilifi, simameni. Huu ni muda wa kuchukua jukumu, si muda wa kupiga siasa. Kilifi inastahili uongozi bora. Ganze inastahili watoto wasiosalitiwa kwa chakula. Na watoto hawa wanastahili heshima, wanastahili imani yao, na juu ya yote wanastahili chakula. Tukinyamaza tutakuwa washirika wa unyama huu, lakini tukipaza sauti, dunia itajua na kaunti ya Kilifi italazimika kusikia. Mimi ni Dabaso Sultan na hili ni Jicho la Dabaso Sultan.